بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika ziada za khairi kumtakia Mtume sallallahu alaihi wasallam, bado tupo ndani ya mwendelezo wa kitabu Al-Usul Thalatha cha Al-Imam Al-Mujaddid Sheikh al-Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab At-Tamimi An-Najdi rahimahullahu ta'ala. Na yote ambayo tulikuwa tukiyasoma nyuma ni kama maandalizi ya kuja kuyataja hiyo misingi mitatu pamoja na maelezo kwenye kila mmoja katika misingi hiyo. Na leo pia tupo katika mwendelezo wa kutaja kama andalizi la kuja kuitaja hiyo misingi katika majlisi ijayo, kwa maana majlisi ya kesho insha Allah. Kwa hiyo biidhnillah kesho rasmi ndio tutaanza kusoma na kuanza moja ya ile misingi mitatu ambayo tulisema ni lazima na ni wajibu kwa kila mmoja awe anayafahamu, kila Muislamu. Sheikh leo anasema i'lam, fahamu, i'lam, fahamu. Na leo tutakaposoma hapa kagusia vitu viwili vya msingi sana, vitu viwili vya msingi sana ndivyo ambavyo kagusia kwenye upande wa haya tutakayoona leo hapa. Fahamu arshadaka Allahu li ta'atihi, Allah akuongoze kwenye kumtii yeye. Arshadaka Allahu li ta'atihi, Allah akuongoze kwenye kumtii yeye. Anna alhanifiyya, kwamba hakika ya alhanifiyya, alhanifiyya millatu Ibrahim, ni milla ya Ibrahim. Na alhanifiyya tunasema ulama, hiya almillatu almailatu an shirki, ni mila ambayo imeachana na ushirikina kisha ikaelekea katika upande wa kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni mila ya Ibrahim. Na Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani kamtaja Ibrahim katika sehemu nyingi kwa wema, na katika watu ambao Allah amewapa utajo mwema ni Ibrahim, kwa sababu Wakristo wanamkubali, Mayahudi wanamkubali, Waislamu wanamkubali. Ibrahim kapata utajo mwema, Allah alimjalia utajo huo. Hata Wakristo nao pia wanamuita baba wa imani, baba wa imani. Swali la kimsingi ukitaka kuone ubatili waliokuwa nayo, alikuwa na imani gani? Baba wa imani alikuwa anaamini kwamba ndio Yesu Mungu wa mtoto wa Mungu? Jawabu la, kwa akiamini kwamba Allah ni mmoja na yeye ndio anapasa aabudiwe, apokeshwe, hana mtoto wala hana mke. Kwa baba wa imani, lakini wanakengeusha imani hiyo. Imani gani? Ni uongo. Ndio maana Allah ndani ya Qur'ani baada ya kudai wao Mayahudi na Manaswara kwamba Ibrahim ni wakwao, Allah akasema ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan, Ibrahim hakuwa Myahudi wala Mkristo wala hakuwa Mnaswara Ibrahim, walakin kana hanifan. Mahallu shahidi kwenye tamko hili alhanifia, lakini alikuwa yeye mwenye kumpokesha Allah, ameachana na ushirikina. Hata alyahudu wa nasara waliokuwa kabla yetu, Allah anasema wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu ddina hunafa, na wala wao hawakuamrishwa isipokuwa muabudi Allah subhanahu wa ta'ala hali kumtakasia yeye ibada. Hunafa ndio mahalu shahidi hapa, na wajiepushe na ushirikina, ndio hunafa. Kwa mila hii iliyokuwa imejiepusha na ushirikina Na ikielekea kwenye kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, ndiyo mila ya Ibrahim. An na'budu Allah au an ta'budu Allah, ni kumwabudia Allah, mukhlisan lahu din, hali ya kumtakasia yeye ibada. Ad-din huna kwa maana ya ibada. Wabidhalika, na kwa ajili hiyo, amara Allahu jamia nnasi, Allah amewaamrisha watu wote kwa ajili ya ilo jambo la kumpwekesha yeye na kuto kumshirikisha. Wa khalaqahum laha, na amewaumba kwa ajili ya lengo hilo. Katika mambo anayoyatenda mtu kunakuwa na lengo na kuna njia ya lengo katika mambo ambayo mtu huyatenda. Haya tunayoyatenda duniani haya, katika mambo ya kidunia, sheria imetaka yale yote yawe ni njia ya kufikia lengo. Mfano, ukila, ukilala, ukienda kazini, ukijenga, ukioa, yote hayo sheria imetaka yawe ni njia ya kufikia lengo. Lengo lenyewe ni kumwabudia Allah subhanahu wa ta'ala. Mambo yote hayo. Ndio maana haya mambo atekee mili kwayo Allah akamsema vibaya ndani ya Qur'an, akamili kwenye hayo akaacha lengo aliloumbiwa. La tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah. Kwa maana yatakiwa haya yasiwe ndiyo lengo, bali iwe ni njia ya lengo. Na tukisema hivi haina maana kwamba ndio kuanzia leo mtu kama ana mpango wa kuoa mke atanishughulisha. Isiwe hivyo. Kwa mfano ana mpango ajenge nyumba, nyumba yangu mimi ni kaburi. Lakini ukai kaburini sasa hivi unakaa duniani. Wala tansa nasibaka min ad-dunya, kama alivyosema Allah, usisahau fungu lako la dunia. Unakaa duniani, jitahidi utengeneze dunia yako vizuri, pamoja na kutosahau nini akhira yako, kwa sababu wal akhiratu khairun wa abqa, au wal akhiratu khairun laka min al-ula. Allah anasema akhira ni bora kwako wewe na ndio ni yenye kudumu. Na pia nyingine akhira ni bora kuliko dunia, ila isiwe ndiyo tumemili moja kwa moja kwenye dunia. Kama qala Allahu Ta'ala, kama alivyosema Allah mtukufu, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, na kwamba sikuwaumba majini na watu isipokuwa waniabudie. Sura Dhariyat aya 56. Wa maana ya'budun, na maana ya tamko ya'budun yuwahiduni, ili waniabudie, kwa maana ili wanipwekeshe. Si kwamba Allah kataka tu tumwabudie, la, sio hivyo, bali kataka tukimwabudia tumfanye awe yeye ni mpweke kwenye hiyo ibada. Ni bora usitende katika zile ibada za ziada kuliko kutenda kisha ukamshirikisha Allah. Mfano kutoa sadaka au kuchinja. Tuje na huu mfano wa kuchinja. Bora usichinje kuliko ukachinja kwa ajili ya asiyekuwa Allah, kwa sababu lengo si kule kutenda tu ibada, bali ni kule kuitakasa ibada iwe ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana na aya hii itakuja mbele huko, Allah alimtaka mtume wake aseme inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin, hakika ya kuswali kwangu na vichinjwa vyangu na uhai wangu na kufa kwangu, vyote hivi ni miliki ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha baada ya hapo ndio akataja hayo mambo mawili. Jambo la mwanzo, wa a'dhamu ma amara Allahu bihi, na kubwa la yale ambayo Allah kaamrisha kwayo, kwa sababu hata ukiangalia kwenye upande wa kila kitu kuna kitu kinakuwa ndio kikubwa kuliko vingine vyote. Sasa Allah kaamrisha, lakini kwenye vile alivyoamrisha kuna kimoja ndio kikubwa kuliko vyote, na pia ndio cha mwanzo kutangulizwa kwenye hata mtu kuingia kwenye Uislamu, na bali kufeli kwenye hiki ndio kumebaguka watu baina ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Wa a'dhamu ma amara Allahu bihi, Na kubwa la yale ambayo Allah kaamrisha kwayo, at-tauhidu, ni tauhidi, ni tauhidi. Na tauhidi ni nini? Wa huwa ifradu llahi bila ibada, nako ni kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala kwenye ibada. Na hiki ni kitu kimoja cha msingi sana, na kikikosekana hichi kitu kuna madhara. Ila haya madhara, sababu hii sehemu ni fupi, nikamilishe kisha nihitaji kidogo madhara ya mtu kutokuwa na tauhidi, madhara yake. Wa a'dhamu ma naha Allahu anhu, na kubwa la yale ambayo Allah kakataza kwayo, kubwa la yote yale ambayo kakataza kwayo, ashirku, ni ushirikina. Kwenye yale ambayo kayakataza, kwa maana kama ni kukatazika, la mwanzo katazika na hili, na lililopita kama ni kuamrishika, amrishika, la mwanzo nalo anza na hilo. Wa huwa da'watu ghairihi ma'ahu, nako ni kule kumuomba asiyekuwa Allah pamoja na Allah. Sababu ushirikina, ulama wameleta tafsiri mbalimbali za ushirikina. Baadhi ya ulama wamesema ushirikina huwa taswiyatu ghairi llahi billah fi shay'in min khasaisillah, ni kule kumfanya sawa asiyekuwa Allah na Allah kwenye jambo ambalo ni stahiki ya Allah. Mfano kuabudu, ukamwabudia asiyekuwa Allah, na hii ndiyo shirki iliyokuwa kubwa, bali ni kufrun billah. Baadhi ya ulama wamesema kwamba ushirikina antaj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqaka, na hii tafsiri kaitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni kumjalia Allah mshirika na hali ya kuwa Allah ndiyo kakuumba. Kadhalika baadhi ya ulama wamesema kwa tafsiri kama hii ambayo kaitaja Sheikh hapa, da'watu ghairi llahi ma Allah au da'watu ghairi llah faqat, ima kumuomba asiyekuwa Allah tu au kumuomba Allah na asiyekuwa yeye, yote ni ushirikina. Allah hana mwenza kwenye lolote na hana mshirika kwenye lolote katika mambo ambayo ni khaswaisu zake. Wadalilu qawluhu ta'ala, na dalili ya hilo ni kauli yake Allah mtukufu aliposema wa'budullaha wala tushriku bihi shay'a, na muabudieni Allah na wala msimshirikishe na chochote. Kwa hiyo hapa tumeona mambo mawili haya msingi sana. Jambo la mwanzo kwamba kubwa la yale ambayo Allah kaamrisha ni kumpwekesha yeye, na kadhalika kubwa la yote yale ambayo ni yenye kukatazwa na kubwa la makatazo ni kumshirikisha Allah. Kisha akasema fa idha qila laka, pindi patakaposemwa kwako wewe, mal usulu thalathatu, ni ipi misingi mitatu. Na hichi ndio kipengele ambacho kinamalizia utangulizi, kisha baada ya hapo inakuja hiyo misingi yenyewe. Mal usulu thalathatu, ni ipi misingi mitatu, allati, misingi ambayo yajibu ala linsani maarifatuha, yapasa kwa mwanadamu ayajue, yapasa ayafahamu. Faqul, sema, maarifatu labdi rabbahu, jambo la mwanzo ni mja kumjua Mola wake, kumjua Mola wake, jambo la msingi. Na ingawa pia tutakao tufahamu kwamba huwezi ukamjua Allah zaidi alivyojielezea, huwezi ukamjua Allah zaidi alivyojielezea. Kwa hiyo kusema kumfahamu Allah haina maana kwamba ndiyo utamfanyia al-ihata au al-idrak. Huwezi ukamfanyia al-ihata kwa maana kumzunguka, kusema kwamba anamjua hii mpaka zaidi, hiyo haiwezekani. Na al-idrak ni kule kumdiriki kwamba hata kama wewe haupo naye ukaanza kumuelezea yupo hivi yupo hivi, huwezi hicho kitu, huwezi. Na Allah subhanahu wa ta'ala hujulikana kwa alamati mbalimbali, bali hili jambo Allah kalijalia ndani ya maumbile ya waja. Waja wenyewe wanakubali kwenye kunako kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yeye yupo. Mfano uliokuwa hai, zile mbingu ni muhandisi gani na injinia gani ambaye kazijenga? Hamna, ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ardhi nayo wapi waliotengeneza michanga hii wakaijengezea wakaiweka dunia mzima?
Na hakuna kiumbe anayeweza. Leo tujalie ndio ijalie kwamba hii ardhi iwe ina maji, tujalie maji ya magoti tu kwamba mtu hazami, alafu watu wapewe kazi waijaze hiyo ardhi maji, na Allah kajalie iwe hivyo, wengeshindwa, singeliwezekana. Bali Allah kajalia kwamba kule kupatikana usiku, lau kama ingelijalia kwamba ni kwenye kuendelea, hakuna hata mmoja ambaye ingeweza kuleta mchana. Mpaka Allah akasema ndani ya Qur'ani, kul araaitum in ja'ala Allahu alaykumul layla sarmadan ila yaumil qiyama, nipeni habari hivi muonaje nyinyi lau kama Allah subhanahu wa ta'ala ataujalia usiku kwenu nyinyi ni wenye kuendelea milele mpaka siku ya Kiyama. Man ilahun ghairu Allahi yatikum bidiya, ni mwabudiwa gani asiyekuwa Allah ambaye atakuleteni mwangaza? Allah akashapanga kiza. Na pia mchana pia aya ya mbele akaelezea, lau kama Allah atapanga ajalie mchana uwe unaendelea vile vile, wewe ukilala ukiamka jua lipo, waenda unapoenda ukirudi unapoenda jua lipo, ipo hiyo, yani kuna mchana wa kuendelea kudumu. Allah akasema man ilahun ghairu Allah yatikum bilailin taskununa fihi, mwabudiwa gani ambaye atakuleteni usiku ambao mnatulizana ndani yake? Hamna. Kwa vyote vajulisha Allah kwamba yupo. Mwezi ule miaka yote umefanywa service na nani? Allah. Hakuna. Allah ndo katengeneza yote yale, bali wewe mwanadamu mwenyewe tu ni alama juu ya Allah kwamba yupo. Hebu tazama namna Allah alivyokuwa mtaalamu kutokea kwenye kuanzia hali ya kuwa ni kitone mpaka kitone kuwa na mifupa, mifupa ambayo baadaye ni kitu cha kuja kuvunjwa na nyundo pengine. Asili yake maji tu, kitu kidogo tu, kimeenda kimeenda mpaka kimekuwa ni kiumbe sasa. Kiumbe moja kwa moja tayari ye mwenyewe pia mtu ambaye ilikuwa kitu ni maji aweza kubeba hata vyuma, asili yake maji tu. Sasa vyote vajulisha nini? Allah subhanahu wa ta'ala. Na pia vile vile pia vipo vitu vingi sana haviwezi kudhibitiwa kwamba ni hivi, ni vingi sana. Katika hivyo pia hebu tazama wewe unapopanda mbegu, nani ambaye anaifanya ile kokwa ama tembe itoe ule mmea katika ardhi? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Nani ambaye kazigawa bahari mbili haziingiliani? Allah subhanahu wa ta'ala. Bali ukitazama zile bahari mbili, ukichukua maji ya huku na ya huku ukiyachanganya kwenye chombo hiki na ukayakoroga, utayazungusha, ukiyaacha na kaa vile vile yanajigawa, ya huku yapo huku na ya huku yapo huku. Hivyo nani kafanya vile? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Bali hata wazungu na wao unajua vile kujitia ubishi sasa na utundu, walivyokwenda pale wakasema sijui hapa kuna sijui nini nini, lakini huwezi ukabagua au ukaingilia ufundi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo yote hayo yanajulisha juu ya uwepo wa Allah, mvua kuja kwake. Na basi katika mambo ya ajabu sana, kuna vitu vingine ule utafiti wao wale ambao wanajitia utafiti yafikia hatua mpaka wanajidanganya wenyewe, wanajidanganya wenyewe. Mimi nakumbuka wakati tupo shule, kuna siku mwalimu wetu mmoja alituambia kwamba ile mvua ile unajua inapotokea, sisi kwa sababu tu inatokea juu tukajibu ni juu tu, yaani huko juu yaundwaje undwaje. Unajua watoto tena akaanza kujibu kila mmoja na kwake hivi vile, lakini ni rika la watoto ambalo unapambanua mambo, unakumbuka yani kwamba tuliambiwa hivi. Basi mwalimu akatuambia kwamba ukiweka ndoo ya maji juani, si yanakauka? Si ndivyo? Yanakauka yakipigwa na jua sana, na yale mabwawa nayo yanakauka kama yana maji. Sasa yale maji yakikauka yale, kuna sijui kitu gani kinayapandisha juu, yale ndio yanakuja tena kama mvua. Subhanallah, yani tumefikisha hapa na sayansi. Sasa yani subhanallah. Sasa kama ya hali ingelikuwa ni hivyo, mabwawa namna yalivyo, kungelikata mvua kweli? Sababu kila siku mabwawa yanapigwa na jua, ingelikuwa ipo hivyo, jua linapiga mabwawa, yale maji kwenye bwawa yanakwenda juu, yakitoka juu yanakuja chini. Ingelikuwa ni hivyo, yale yanakuja chini nayo bwana mvua ya juu, yani hivyo hivyo, jua lapiga maji yale yanaenda juu, yarudi tena, yakipigwa tena na jua maji yale yanaenda juu, yarudi tena. Miaka yote ingelikuwa kuna mvua, lakini kumepita kipindi ambacho pengine miezi 6 hakujanyesha nini mvua.
Haya, na huku kuna mabwawa yashapigwa na jua yashakauka, yale maji yameganda au kuna wakati yanaganda. Sasa ukitazama kwamba huwezi ukafikia uhalisia wa kumfahamu Allah kama alivyo, bali tu unatakiwa uishilizia pale alipojielezea, kama kutaja sifa zake, Allah yeye anahuisha, kufisha, istihqaq zake, astahiki aabudiwe Allah, apwekeshwe na mengineyo. Kwa jambo la mwanzo katika yale matatu nini? Ni kumwabudu, ni kumjua mja Mola wake na dini yake. Kadhalika pia vile vile wadinahu, na dini yake, wa nabiyahu Muhammadan, na nabii wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hii ndio misingi mitatu ambayo tutaisoma kila mmoja. Kwa hiyo kuanzia majlisi ya kesho tutakuja kusema maarifatul abdi rabbahu, mja kumjua Mola wake. Tukimaliza msingi huu wa mwanzo, tutakuja kusema na kusoma wadinahu, na dini yake, mtu ajue dini yake. Kadhalika msingi mwingine baada ya huo, wa nabiyahu, na nabii wake Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na tulisema kwamba haya maswali matatu ndio ambayo ataulizwa mtu wapi? Kaburini. Ila sasa haya si kama tulivyokuwa pia tukidanganywa miaka ya nyuma, kwa sababu waambiwa kwamba ukiwa chuoni unafundishwa man rabbuka, nani mola wako, kwa maana unafundishwa ujibu kaburini. Yaani hata kama umekufa chuoni yale ulikuwa ukiyatamka, lakini kama hukufa katika wema huwezi ukajibu yale maswali, kwa sababu hapo kwenye kaburi pahitaji ya taufiki ya Allah, hapahitaji ujuaji wako au kwamba werevu, hapana, ni taufiki ya Allah. Ndio maana Allah akasema yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Allah huwapa kauli thabiti wale walioamini, kadhalika katika uhai wa dunia na akhira. Akhira kwa maana kaburini. Sasa kaburini pale si kwamba kuna kuwa na hali ya ujana.